Oye! Kitomondo oye! Wanawake je? Oye! Asanteni sana, asanteni sana, nashukuru. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza kwa kucheza mchezo mzuri. Mmecheza mchezo mzuri, mmeonyesha vipaji vyenu, vipaji vyenu tumeviona. Kwa kweli nimefurahishwa sana, asanteni sana. Matokeo ya mchezo ni kawaida, lazima kuwe kuna mshindi na aliyeshindwa, na ikiwezekana mnaweza mkawa sawa wote. Hayo ni matokeo ya mchezo, ni kawaida, lakini wote mmecheza vizuri na mnafahamu kucheza mpira wa mikono au netball au pete, mpira wa pete mnaita wenyewe. Kuna vitu ambavyo ningependa kuzungumza kidogo, kwa sababu wakati naangalia hapa nimefanya tathmini ya vitu. Kwanza kabisa, siri ya mafanikio katika mchezo ni mazoezi. Inaonekana kuna watu wanakimbia mazoezi. Ukifanya mazoezi ndio utakuwa na uwezo wa kumudu kucheza vizuri. Walimu wa michezo mliowasindikiza timu zenu au team coach, tafuteni au angalieni vile vipindi vya michezo, watoto wakacheze michezo. Michezo itawasababisha wawe na umahiri wa kufanya hii michezo. Pili, wafundishwe. Mpira unafundishwa jamani, kwa sababu na sheria zake, na sheria zake zinafundishwa na jinsi ya kwenda na zile sheria. Mwalimu wa Kilindoni wafundishe watoto, mwalimu wa Kitomondo wafundishe watoto. Kuna vitu kidogo nimeona havijakaa sawa. Mgeni rasmi mie leo unajua kucheza mpira kweli kweli, nacheza kweli mpira wa pete huu. Nilianza kucheza nikiwa na miaka 10. 10 nilianza kucheza. Kwa hiyo nafahamu sana kucheza. Nimecheza mpaka ligi kabisa za mpira. Ligi daraja la kwanza nimecheza. Nimechezea timu za shule sana UMISETA kipindi hicho mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo nafahamu mpira vizuri sana. Nimeangalia, nimeona. Walimu, makocha, wafundisheni watoto. Wanajua, wana vitu wanavyo. Wana vitu wanavyo. Walimu tuwafundishe vizuri, lakini mimi naamini ni wazuri sana. Sambamba na furaha yetu yoyote, basi tukumbushane usafi wa mazingira kabla sijatangaza matokeo. Usafi wa mazingira siku ya Ijumaa tukutane wapi? Bondeni kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira. Na kesho tutaendelea na michezo yetu, tutakuwa tuna mechi tena hapa hapa. Waratibu wa michezo wameniambia kutakuwa kuna mechi, lakini taarifa wameshawapa zile timu za kucheza, wanasema kutakuwa kuna mechi itaendelea, na baada ya hapo kesho kutwa tena ndo fainali, kutakuwa kuna mechi mbili. Kwa maana hiyo naomba ruhusa nitangaze matokeo. Timu ya makamisa hapa na waamuzi wa michezo wameniletea matokeo, wamesema nitangaze matokeo. Timu ya Kitomondo ilikuwa inaitwa Yellow katika uandishi wa matokeo, na timu ya Kilindoni ilikuwa inaandikwa Blue kwa uandishi wa matokeo. Timu ya Kilindoni, kwanza kabisa mpira wa pete tunasema senta zile zilizorushwa, mipira iliyorushwa tunaanza kuisema ile, makocha kusudi waweze kutathmini. Mipira ilirushwa 22. Mipira iliyorushwa 22 kutoka senta. Kilindoni ilifanikiwa kutia ndani ya nyavu mipira miwili. Kitomondo imefanikiwa kutia ndani ya nyavu mipira 18. Kwa maana hiyo napenda kutangaza kuwa Kitomondo shule ya sekondari kwa leo wamefanikiwa kuwa washindi. Jipongezeni jamani, natoa pongezi wote. Hongereni sana. Sawa sawa. Hata cheza vitu. Sawa. Tusikilizane basi. Michezo kwa matokeo haya sasa. Huyu mshindi wa kwanza huyu ambaye ni Yelo Kitomondo atacheza fainali siku ya kesho kutwa. Na fainali hiyo atacheza na mshindi wa kesho. Mshindi huyu ambaye alicheza na Kitomondo Kilindoni shule sekondari atacheza naye siku ya fainali, atacheza na aliyeshindwa kesho au atakayeshindwa kesho. Kesho kuna mechi, atakayeshindwa ndio mtacheza naye. Kwa hiyo mtamwangalia vizuri anachezaje, formula yake ikoje. Kama anatumia 2 2 4 mtaangalia, kama anatumia 1 3 ngapi mtaangalia, kusudi siku mkicheza naye mnakuwa mmeshajua mbinu zake. Naelewana eh? Kwa hiyo kesho msikose hapo kiwanjani kuangalia mechi ya kesho, ni muhimu sana kwenu, kwa sababu wote angalia atakayecheza naye Ijumaa na huyu naye ataangalia atakayecheza naye siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni vizuri kuja kuangalia. Mchezaji mzuri lazima aje kuangalia timu anayocheza nayo, angalia udhaifu uko wapi, atachezaje na nani ataweza kumsumbua. Kama ni goal defense, huyu goal defense, huyu goal shooter yukoje, ana mbinu gani, ana uwezo gani wa kumzuia? Kweli si kweli? Kwa hiyo kesho ni muhimu sana tuwepo wote hapa kwa ajili ya kuangalia mpira na kujua wapinzani wetu tutacheza nao vipi. Basi kwa matokeo haya tunasema kwamba kwa mpira wa leo, mechi za leo tumeishia hapa, tukutane kesho. Asanteni sana.
Mwisho. Kibao tu hamna cha mwisho hapa.
Mama yangu aibu.
Leo.
Hiki hapa una kibana
Sio hivyo, kule
atasema
kule asione.
Hiki yani kwenye kamera.
Ila kule kumbe alisema
Yani mnaongea
hapo juu.
Upo kanti.
Eh.
Kumebonge kuja mapema.
Hata hujachelewa sana. Hapo wakizungumza na baby, mbona kama mnatuweza hapo. Yangu la.
Wewe.
Sasa hivi.
Shoga yangu kipindi cha pili.
Huo mbao ukaushalemata kila mtu akiongea na mkeka mdomoni.
Mwanangu lipiga pasi hapo kwenye Mwache mdogo wangu.
Mwanangu. Amesikia
Moja tu.
Hapo
Nyama.